Nimezungumza awali na Daktari Anthony Mveyange kutoka Nairobi, aliyeweka wazi swala linaloulizwa na wengi na iwapo Afrika imekomaa kisiasa.
Nadhani kwanza ni muhimu kuelewa kwamba kwa nini tunafanya chaguzi. Tunafanya chaguzi kwa sababu kuna sababu nyingi za kufanya chaguzi. Kwa sababu kwanza kumekuwa na msukumo kutoka kwa nchi zilizoendelea kutokana na mabadiliko mbalimbali yaliyokuwa yakijitokeza duniani. So nchi nyingi zinafanya uchaguzi. Lakini la pili ni mantiki kujiuliza ni namna gani hizi chaguzi zinaakisi mahitaji ya wananchi wa nchi husika na zinafanyika katika mazingira ambayo yanalenga kudumisha na kuboresha maisha ya watu, utawala bora na kadhalika na kadhalika. Changamoto nyingi tunayoiona, chaguzi nyingi zinazofanyika zinakuwa kama vile tu ni zoezi la kawaida kwamba kila mwaka baada ya miaka 5 tunatakiwa kufanya uchaguzi, tutafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, lakini hatuoni mabadiliko halisi ambayo yanaleta mahitaji na yanagusa hisia za wananchi walio wengi. Na hapa nadhani kuna haja ya kutafakari. Unaweza ukawa na chaguzi 100, lakini chaguzi hizo hazileti mabadiliko yoyote kwenye nchi husika.
Kumekuwepo na mapinduzi kwa wingi sana, kwa hivyo ina maana kwamba tunapiga hatua moja mbele na mbili nyuma.
Well, sasa mapinduzi ni changamoto, mapinduzi ni changamoto. Mapinduzi inaweza ikamaanisha mambo mengi, inaweza ikamaanisha kwamba kuna maeneo ambayo kuna mapungufu ambayo yanabidi yafanyiwe kazi. Lakini pia mapinduzi inaweza ikawa ni kiashiria tosha kwamba bado demokrasia zetu na tamaduni zetu bado ni changa katika kuweka chaguzi ambazo ni huru na zenye haki, zenye kutenda haki na kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo mapinduzi ni kigezo kwamba nchi za Kiafrika zinahitaji kufikiria na kwa sababu tamaduni zetu zinatofautiana kwa kiasi kikubwa, na kujitafakari na kujiitisha mikutano. Je, ni kwa kiasi gani chaguzi zinazofanyika zinakidhi mahitaji ya watu na kwa nini kumekuwa na manunguniko na mapinduzi ambayo yamekuwa yakijitokeza?
Ni namna gani tunavyoweza kufanya bara la Afrika na chaguzi katika Afrika kuwa huru, kuwa wazi na kukubalika?
Nadhani kwanza kuna maeneo kadhaa ya kuangalia. Kwanza, kwa mfano kama ulivyozungumzia uchaguzi wa Kenya na kudukuliwa, ni swala la mifumo. Ni kwa kiasi gani mifumo ambayo inatumika kuendesha chaguzi katika nchi husika inakuwa ina uwazi, inajitosheleza na inakidhi mahitaji ya washindani katika hizo chaguzi. Nadhani hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inabidi kuifanyia kazi, lakini pia kujenga utamaduni wa uwazi. Hiyo utamaduni wa uwazi na wa ukweli na kusimamia haki bado ni changamoto, lakini sio tu kwa nchi za Kiafrika. Hii ni changamoto kwa nchi nyingi duniani, hata nchi zilizoendelea hizi changamoto bado zipo. Nadhani nchi za Kiafrika zinahitaji ku